Karibu sana mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, siku nzuri kabisa leo ya Jumatatu. Karibu kwenye Testimony mtazamaji, mahala pekee ambapo unapata fursa na nafasi ya kutazama mambo mengi, matendo mengi ya Mungu ambayo yamekuwa yakitendeka pale katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Rabi Eliakio. Lakini tukukumbushe kwamba kesho ni wiki ya kuwapiga wachawi na au maadui upofu, na tukukumbushe kwamba mtumishi wa Mungu alitangaza hapo jana katika ibada ya jana kwamba katika hitimisho ya ibada ya jana kwamba kesho atakuwepo pale kuanzia saa 4 kamili asubuhi kuhakikisha kwamba atakupitisha kwenye chumvi ya moto. Kwa hiyo hakikisha kwamba unazingatia muda mtazamaji. Kama haukuwepo jana, maelekezo ndio kama hayo ambayo mtumishi wa Mungu aliyatoa. Hii ni kuelekea katika ibada ya kesho au kuelekea katika wiki ya kesho ya kuwapiga maadui upofu kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Mtumishi wa Mungu atakuwa pale katika hekalu la Huduma ya Ukombozi kuhakikisha kwamba anakuhudumia, lakini pia atakupitisha kwenye chumvi ya moto ya mtazamaji. Kesho usipange kukosa, mapema sana wasili pale katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi iliyoko hapa Sabato, Maji ya Chai, Arusha. Hii ni Testimony mtazamaji, naitwa MC Tony, nyuma ya kamera yupo Imani Michael. Karibu sana utazame mengi matendo ya makuu ambayo Mungu amewatendea watu wake, amewafungua watu wake kupitia sehemu mbalimbali zikiwemo uchumi, biashara, magonjwa, ulevi na sehemu maeneo mengi sana. Kama ukuwahi kufika katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi, basi hakikisha kwamba kesho unakuwa wa kwanza kufika katika ibada kubwa ambayo itaanza kesho kuanzia saa 4 asubuhi, ambapo mtumishi wa Mungu atakuwa pale. Hii ni Testimony. Karibu mtazamaji, tazama mengi yanayotendeka kila siku kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Rabi Eliakio.
Kwenye familia ya kwenu kuna tatizo gani?
Kulikuwa kumetokea mafarakano kipindi mama alipofariki.
Yeah. Kwa nini alitokea mafarakano?
Sikuelewa, dada mkubwa ndiye alianza hayo mafarakano.
Alianza mafarakano. Wewe ukakaaje naye?
Tukawa tumetofautiana, alipo amekuja na mimi tukawa tumepigana.
Mkawa mmepigana.
Ndio.
Nini kilisababisha mkapigana?
Alipo sisi tulitaabika na mama toka mwanzo, tukawa tunamtambua mama kipindi alivyokuwa anajiweza. Mama alipojishindwa ndo mama alikaa sana kwangu. Kafikia mahali mama alipojishindwa, dadangu akaniambia naomba na mimi nikusaidie. Ila yeye dada alishatamka kuwa yule sio mama yangu. Lakini mama alipofika Kaungo, wakaenda kuwaomba wachungaji wakaombe msamaha. Walipoomba msamaha ndo tukafika pale, wakaja akamchukua mama. Walipomchukua mama wakampeleka mama nyumbani. Walipopeleka mama nyumbani, mwishoni mama ndo sasa akawa amejisikia vibaya. Walipokaa na wale na yule dada yangu akasema, jamani, naombeni na mbegu Tarumi aje anichukue. Tuliporudi dada akasema hiki kiroba hakitapelekwa kwa mtu, kitapelekwa Tengeru. Basi tukamwambia sio haki umpe mama kiroba, maana ni sisi ndo tuliyetaabika na mama, tulikuwa hatuna tofauti.
Unajua mna laana ya mama? Unajua mna laana yake?
Sijui.
Hamjui. Wakati mwingine unaweza ukafanya kitu katika maisha yako kwa lengo la kutengeneza, lakini kikatambulika tofauti na vile ulivyokuwa umekusudia. Adui aliingia katikati ya familia yenu kuvuruga mahusiano au kuvuruga umoja wa familia, kubeba kile cha thamani ambacho mlikuwa nacho ndani ya familia yenu, na walifanikiwa kwa sababu mlikaa tofauti na mlitamkiana maneno mabaya. Unaelewa? Mlitamkiana maneno mabaya, na wakati mwingine mnakosa na usingizi kutwa. Unatokea wapi?
Usa.
Unatokea Usa. Pole.
Sana.
Mungu anatengeneza leo, anatengeneza mfumo wako leo rasmi.
Amen. Amen.
Naona unataka kuinuka, lakini jina la bibi yako linakuzuia.
Amen.
Naelewa?
Amen.
Unataka kuinuka, lakini miungu ya kifamilia ya kutumia jina inakuzuia.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Inakuzuia. Naona unatoa mkono kwenye familia kama unataka kuisaidia familia ya kwenu, miungu inakuzuia.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Na miaka kadhaa iliyopita hapa nyuma, miaka kadhaa iliyopita hapa nyuma, kama vile kamwendo kako kalikuwa vizuri.
Ndio.
Unaelewa? Naona spidi yako ilikuwa kubwa. Wakaenda wakakaa kikao, na kiona kikao fulani ambacho kimekaa juu ya mti mmoja mrefu, kimekaa kikao kinasema aka katoto kanatakiwa karudi kwenye mkumbo wetu, kanatakiwa karudi kwenye staili zetu. Huko unakokwenda siko. Wewe ukaanza kuona umeanza kubadilika.
Naelewa, ukachukulia ni swala la kawaida, lakini ni roho ya kongwa ya jina.